Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kama mpenzi mtazamaji wa KTV, za Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kwa kila siku naitwa Amelia Kabangi. Ulivyoona juzi juzi hapa tuliposti kipindi cha mtoto ambaye anaitwa Anita, alikuwa yupo mgonjwa na alikuwa na gonjwa, alikuwa mpiga nani shimiku miguu. Utuambie magonjwa ya mtoto ilianzaje?
Yeye alikuwa analala mkiti tu, ile kutoka tu atoke nje akajigonga kwenye mlango na ndio bikanzia tu pale.
Na unaona kuwa ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida ambao amegonjwa au ilikuwa ni ugonjwa wa kutendewa?
Sisi tulikuwa bilianza tulikuwa tunajua kama ni ugonjwa wa kawaida kujigonga tu kwenye mlango. Lakini sasa tulianza kutunzisha tunzisha vikakia kujikuta sio ugonjwa wa kawaida, ni vitu vilikuwa vinategewa na mikono ya wanadamu kwenye mlango. Na ndio hapo hapo mtoto akata naanzia hapo na mpaka kwa sasa.
Au katika waganga ambao umetembelea tuseme wa asilia, wamekwambia nini hasa? Je, mtoto atapona au ndo tena hali yake itaendelea kuwa hivyo?
Hapo wako wanatunza omwe hivi kwa sababu hii mgulu ilikuwa inavimba, we unafunua unaanza kulia. Haikuwa mwa hii hali. Nikapata msaada, nina imani ya kwamba mtoto atapona. Kwa sababu hapa wako wananiambia ni kukosa tu pesa. Nikapata pesa, sote bataza mbeba kuikata, baitoe tu. Wala tata pata muganga kabisa juu baganga banazidiana, wako wanafika hapa wananilomba makuta, inakuta ile makuta ile wananilomba sina tena nayo. Ndio wananiambia huyu mtoto wako atapona, ila tu nakosa makuta ya kutunzisha mtoto. Na ndio vile kisi mtoto iko pale. Nikapata msaada, nitoka niko na imani mtoto atapona na atatembea.
Na unaweza kutuambia kwanza una watoto wangapi na mume wako yuko wapi?
Mimi nina watoto 6 na mume wangu hayupo. Hayupo kabisa.
Kuhusiana na magonjwa ya mtoto, je, anafahamu?
Hata hafahamu kwa sababu sijui na kwenye anashimamia, sijui. Sijui kabisa. Kama alishakufa, kama iko, kama sijui kabisa, sijui na kwa anashimamia.
Mliachana naye toka muda wa mwaka gani? Aiza miaka mingapi au uko naye toka?
Ya kutosha tu.
Mumeachana kwa wema au tu aliendaga kutafuta maisha ndo akanani?
Hatukuachana kwa wema kwa sababu aliniacha niko na mimba ya Anita, ndio akapita naenda, siwezi kuambia sehemu iko wapi, wala sauti yake wala yeye kusikia sema mwanashimamia mwinchi fulani antoka si asikiaka.
Lakini Mungu hakutaka zaidi siku endelea na kumuona. Leo tumefika nyumbani kwao, tumekuta amefariki. Labda kuna mtu ambaye alikuwa anajitolea kwa kusema kuwa anaweza akatoa msaada kwa sababu ya kumtunzisha, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu amemtaka zaidi yetu, tumekuta amefariki. Tuambie baba kwanza kuhusiana na ili pia, kwanza tutoe pole kwako mama.
Asante dada, nimepoa.
Umejitahidi sana kwa kumlea mwanao pia. Acha niseme nzicho kiulimwengu, maana ni njia yetu sisi wote tunayapitia.
Asante.
Mzee, nikija kwako nataka kwanza labda ungejitambulisha mbele ya watazamaji wakutambue na utuambie ni nini hasa ambayo ilikusukuma wewe kama wewe kutoa msaada wako kwa ajili ya kuja kumsaidia mama na mtoto wake.
Jambo sana, mimi naitwa Oscar. Naishi ya 2024 hapa Mulongwe. Nimetumiwa na hiyo image ya mtoto mwanamke nilikuwa simfamii kwa kusema unaweza ukasaidia hata mchango hata kidogo, haiko ya ajabu, ni kama tu ya sabuni. Nifike hapa niangalie gisi mtoto vile yuko, niachie ile envelope kidogo. Tunafika hapa kwa bahati mbaya tunakuta mtoto amefariki jana na 17h, na leo tuko le 19, njo dote tuko le 19. Tumefika me tunamwona mama naye mwenyewe naye ana sio niseme hali yake ni mbaya, tatizo ya ile ile mguu ya mtoto, naye mama anaumwa naye vile vile, vraiment ni shida sana.
Tuambie mzee kuhusiana na riski ambayo ulikuwa unaleta katika hii familia, kwa sababu umekuta ndo marehemu hayupo tena. Je, riski ambayo ulikuwa unaleta utaiendana nyumbani au utaiacha kwa hii familia ili wasaidie matatizo kidogo kidogo ambayo yatatokea hapa, kutinda msiba, pia mama naye ndo tena ameshavimba mguu. Tuambie riski ambayo uliwaletea utarudi nayo au?
Pana, siwezi nikarudi nayo, napasha nikaacha tu hapa hapa, mama naye yuko tamsaidia na kidogo kuna hata dawa yeye pia, paske naye anaumwa na yeye napasha kumsaidia.
Asante kwa mama, tuambie matatizo yako na wewe ya mguu imeanza siku gani?
Tatizo yangu ya mguu imeanza siku ya 4. Wamenipiga shimili. Mimi nilikuwa wanapendezwa nitangulie mtoto, nimwache mtoto, mimi ndio nitangulie. Lakini kwa Mungu aliona mimi siwezi tangulia ule mwenye alikuwa kwa vile. Ndio amenichachia madawa zinanisaidia mimi mguu ngali na vimba.
Na kwako hasa ilianza aje?
Kwa kupita tu kwenye mlango tuna ndio nikaribu.
Ina maana yeye ni yote anatafutia kwenye mlango. Tuambie mpaka hali hadi sasa hivi imeshakuwaje?
Afadhali kidogo kwa sababu mwenye ananitibu amesema dawa zimeisha. Kwa sasa ameniomba pesa za kwenda kutafuta dawa huko milimani, nimemwambia pesa sina. Ndio akaniambia basi nimeishia pale, lakini mimi nasikia kuumizwa sana.
Tuambie kuhusiana na hali ya Anita siku mbili tatu hapa tulikuja alafu tulikuwa tushakosa kama siku mbili tatu hivi. Hali yake ilikuwa imeshakuwaje?
Hali iliendelea na kudhoofika na upungufu wa damu kaingia. Walikimbia kimbia huko na kule kutafuta waganga kuja kumuongezea damu. Walipomuongezea damu ikakuwa ilishakuwa tayari na ndoa hali yake imebadilika zaidi.
Je, familia ya Anita kwa baba yake wapo walikuja au?
Hawakuonekana hata mmoja, hata babu yake, hata tate yake, hakuna hata mmoja wa familia yao mwenye ameweza kuonekana.
Na ni nini hasa tatizo ya hii yote kwanza?
Mimi siwezi nikaelewa kwa sababu ni vitu vyenye vimenipita fahamu zangu na akili. Siwezi nikaelewa ni nini.
Labda nisikusumbue sana, utanisamehe. Kuhusiana na wengine watoto ambao wamebaki, wako wapi kwa sasa hivi?
Wenye wamenisikilia huruma kwa sababu waliona wasiende ovyo, ndio wamewachukua wakapeleka nyumbani kwao.
Wanaishi nao?
Wanapeleka tu kwa sababu ya msiba.
Labda mimi niseme pole pia na niseme asante kwanza kwa muda wako, maana sio rahisi, sio kawaida. Niseme pole sana. Sisi kama Kibenge TV tunatoa pole kwako, kama tulivyokuambiaga kuwa sisi hatuna msaada wa kusaidia, bali msaada wetu ni hii ambao tumekufikishia hapa.
Asante dada, nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Tumsumbua sana, maana ni mtu ambaye saizi angali na msiba mwanae. Labda kama kuna kile ambacho unataka kumwachia kama riski yake unaweza ukampatia.
Mama, tusikie. Naweza kukusaidia kununua hata sabuni na kununua tu dawa.
Asante baba, nashukuru kwa msaada wako.
Leo mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilisema kuwa yeyote ambaye anakuwa na moyo mwema wa kumsaidia mama anaweza kumsaidia gisi yoyote ambavyo anavyotaka. Labda baba hapa moyo amegungiliwa na moyo mwema akajisikia kumsaidia, na ndio kwa maana umeona msaada wake ameuleta hapa. Hakutaka kwenda kuikula kwa sababu alifika akakuta mtoto ameshafariki. Angelikuwa ni mwingine labda angetumia gisi ambavyo anavyotaka yeye, lakini kwa sababu roho ya imani imemwingia ndio kwa maana amekuja kuacha msaada wake hapa. Nikukumbushe tu ni mtoto ambaye anaitwa Anita, ndio mtoto ambaye amefariki, na katika interview za Kibenge TV pia ulikuwa ulimuona kama unafuatilia vipindi vyetu. Na labda nikuulize mama, ni nini hasa ambao unaweza ukaomba kupitia na mguu wako gisi ulivyo, tunavyojua kuwa, tunavyofahamu kama gisi ulivyotuambia kuwa wewe ndo baba, wewe ndo mama na watoto wengine wanakutegemea. Nini hasa ambao unaweza ukaomba kwa watu kwa sababu na wewe mguu wako?
Dada, waomba tu akanisaidia kiwango cha pesa kwa kujitunzisha na kwa kulipa nyumba, kwa sababu mimi sijakuwa wa kutoka hapa bado, na pesa zote zimeisha kwa matunzo ya Anita.
Ina maana nyumba unaishi ama ni ya kupanga?
Ndiyo, napanga.
Asante pia. Na mpenzi mtazamaji, umemsikia gisi anavyozungumzia kuwa kama unaweza kumsaidia pesa za kumtunza yeye kwa sababu ana familia pia ambayo inamtegemea. Kama unaweza kumsaidia pesa yoyote ile ya kumsaidia ili atibiwe, inaweza ikawa sawa mpenzi mtazamaji kuwa unatoa na Mungu anakupa. Nikukumbushe tu, ukitaka kutuma msaada wako ufike fasi yoyote ambayo unapotaka wewe, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, msaada wako utafika popote pale ambapo unapotaka. Na usisahau kuwa hii ni Kibenge TV, mtangazaji wako ni Amida Kabange, na tukutane katika vipindi vingine. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.